Jambo la msingi ili uwe mshindi siku zote kwenye hizi vita. Jambo la msingi ili uwe mshindi kwenye hizi vita ambazo adui anakupiga usipate watoto, anakupiga watoto wako waharibikiwe, anakupiga mtaji wako usiongezeke, anakupiga usijenge, anakupiga usiende unakotakiwa kwenda. Mimi namshukuru sana Mungu mke aliyenipa, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa ninaamini kwamba vitu vingi vinavyonitokea ni majaribu. Lakini mke wangu mara nyingi alikuwa ananiambia hapana, kwani Mungu anazuia hili jambo ili iweje? Sisi kwetu kujenga nyumba lilikuwa ni jambo gumu sana, gumu mno kuliko kawaida kwenye familia yetu. Lakini tumejenga kwa sababu mke wangu alikuwa anajaribu kunionyesha kila siku kwamba no, usichukue kila kitu kwamba ni jaribu. Shetani kwani amewahi kumruhusu nani kwenu ajenge nyumba? Unasema yes. Hata aliyemruhusu kujenga nyumba alijenga kanyumba ka hovyo hovyo. Kwa hiyo lazima kuna mahali fulani tunapigwa. Nilipoanza kubadili mtazamo wangu na kuona okay, kumbe shetani kuna namna anapigana vita nisiishi maisha ambayo ningetaka kuishi. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu ametufungulia milango mingi, tuna viaseti vingi, tunanunua aseti hapa na pale, unawekeza hapa na pale, huku na kule. Unamuona Mungu anakusaidia. Tofauti na ulivyokubali kwenye akili yako kwamba ni majaribu, yani majaribu, na tunaimbaga ule wimbo majaribu ni mtaji. Kwa unasema hapana, hii ni mitaji. Mimi ninakwambia hiyo sio mitaji, hiyo ni kukubomoa. Kwa sababu Biblia inasema shetani kama simba anazunguka zunguka ili ampate mtu ammeze. Lile neno ampate mtu ammeze linasema apate mtu amuue. Kwa shetani wakati wote anatafuta namna atakavyokuua, ili ufike mahali uwe na jina la kuwa hai, lakini umeshakufa nafsini mwako. Kwa sababu ukitaka kuona mtu anakufa nafsini mwake ni pale ambapo vitu vyake haviendi. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama unafanya vitu alafu haviendi, huku ndani unakufa. Ndio maana Biblia inasema lile lililotarajiwa likikawia kuja, huwa moyo unaugua. Na ukiugua hauugui ili uwe mzima, unaugua ili ufe. Ndio maana kuna watu mmepoteza kabisa matumaini. Kuna watu wamepoteza kabisa matumaini ya maisha. Haoni chochote kama kinaweza kikaendelea kwenye maisha yake. Mimi nakuhakikishia, Mungu huyu tunayemsema ana kawaida ya kumuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Hili jambo linawezekana kabisa. Mungu akakutoa kwenye hali ya vitu kufa mikononi mwako na vitu vikaanza kuishi mikononi mwako. Sasa unachohitaji ni kitu kimoja tu. Unachohitaji ni kitu kimoja tu. Hakikisha always, wakati wote una nguvu za Mungu. Wakati wote unatembea na nguvu za Mungu. Hakikisha unatembea na nguvu za Mungu. Hakikisha unatembea na nguvu za Mungu. Na ni moja kati ya mambo rahisi mno kuliko kawaida. Tatizo letu sisi madhabahuni tuna complicate vitu. Vitu ambavyo ni rahisi mno tunajitahidi kuvifanya kuwa complicated, vigumu, ili watu wasiweze kuvifikia kirahisi. Unaelewa dini inachofanya? Dini inajaribu kuyafanya mambo rahisi kuwa magumu. Lengo ni kwamba watu wasiyafikie. Na kwa sababu dini ina kawaida ya kuwafanya watu kuwa watumwa, na ili uwe mtumwa lazima upelekwe mahali ambapo utaonyeshwa kwamba huwezi. Ndio maana tunawahubiriaga watu huko mtaani, tunawaambia kwa Yesu ni kuzuri, njoo kwa Yesu upate raha, njoo kwa Yesu upate amani, kwa Yesu ni tambalale, kwa Yesu ni kutamu. Ndio tunavyowahubiriaga tukiwa kwenye mikutano ya Injili, tunawaambiaga hivyo. Wakiokoka sasa wakaja kanisani, tunageuka, sio wale tena. Hatusemi tena kwa Yesu ni rahisi, tunaanza kuwaambia kwa Yesu sio tambalale, kwa Yesu uwe ngangali, kwa Yesu lazima. Hivi vitu vyote hivi tunavyovisema ni kujaribu tu kuonyesha kwamba wokovu ni kitu kigumu ambacho mtu hawezi kukiishi, hakiwezekani. Ili uishi wokovu mpaka uwe serious, ung'ate meno, kitu ambacho sio kweli. Moja kati ya kitu ambacho ni rahisi mno kukiishi ni wokovu. Haleluya. Kwa sababu ukiwa ndani ya wokovu, wokovu haukukatalii kuishi maisha ya starehe.
Kama kuna mtu hataki kuokoka kwa sababu anasema kuna starehe huko nje, ni hajajua tu. Ndani ya wokovu, huku ndani ya Yesu kuna starehe, watu wa Mungu. Kwani kunywa pombe kali ndio starehe? Mtu anakunywa pombe anakaza na ndio starehe. Anakunywa analewa anapepesuka ndio starehe. Lakini huku ndani ya Yesu kuna raha. Tuna uwezo na sisi wa kwenda kwenye hoteli yoyote nzuri, tuna uwezo wa kwenda. Tuna uwezo wa kula chakula chochote kizuri tunachotaka bila presha yoyote. Tuna uwezo wa kupanda ndege. Tuna uwezo wa kuishi maisha ambayo tunayataka. Kwa hiyo ndani ya wokovu ni maisha rahisi kuliko mahali pengine popote. Wokovu sio lele mama. Yaani yote tunataka tumuonyeshe mtu kwamba ukiwa kwa Yesu huku sio rahisi, yani huwezi kuishi vizuri ukiwa ndani ya Yesu. No, kwa Yesu ni kuzuri sana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Nilipoingia ndani ya Yesu ndipo nilipojifunza kwamba watu wanaposema usitumie, ukienda hotelini usitumie mashuka ya hoteli kwa sababu yanatumiwa na watu wengi. Ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Kuna hoteli hujaenda. Kuna hoteli hujaenda. Haleluya. Kuna hoteli hujaenda. Kuna hoteli unaenda unapewa taulo lako special. Sasa wewe umeenda 7,500. Fikiri hilo shuka watakalokupa. Fikiri hilo taulo watakalokupa litakuwaje? Kwa hiyo kuna maisha mazuri sana ndani ya Yesu. Na kuishi wokovu ni rahisi. Kwa nini ni rahisi kuishi wokovu? Kwa sababu kwanza ndani ya wokovu tunaishi kwa neema. Hatuishi kwa nguvu zetu. Haleluya. Kwa hiyo kuwa na nguvu za Mungu ni kitu simple, na kila mtu anahitaji kuwa na nguvu za Mungu. Lakini sisi tumecomplicate hii kitu. Huwezi kuwa na nguvu za Mungu mpaka uwe mtakatifu. Na kwa sababu sasa hatuelewagi nini maana ya kuwa mtakatifu. Hatuelewagi sisi. Hatuelewagi nini maana ya kuwa mtakatifu. Sikiliza, hakuna mtu yoyote ambaye ni mtakatifu kwa kujitahidi. Tumeitwa kuwa watakatifu. Kwenye utakatifu tunaishi kwa sababu tayari tumetengenezewa hayo mazingira ya kuishi utakatifu. Haleluya. Mungu hakuiti kwenye utakatifu ili uende ukajitahidi. Anakuita kwenye utakatifu, anakutengenezea mazingira, na ndio maana amekupa Roho Mtakatifu ili uishi hayo maisha kirahisi kabisa. Kama uelewi kitu ninachosema, jitahidi, fanya hivi. Wengi unajua mnakwamaga wapi? Huwa mnakwama hapa. Unataka ujihesabie haki. Unataka ujitahidi kumpendeza Mungu ili uhesabiwe haki kwa sababu ya matendo uliyoyafanya. Unaamka asubuhi unasema hivi, yaani leo nitajitahidi, nitahakikisha kwamba sitendi kadhambi hata kamoja leo. Yaani leo sitendi hata kadhambi, ili ikifika jioni ukienda kwenye maombi yako umwambie Mungu hivi, Baba, naomba sasa unibariki. Si umeona sijatenda dhambi? Naomba sasa Mungu unibariki. Yaani kama vile utendi dhambi ili ulipwe. Mungu huwa hafanyi hivyo. Wewe utendi dhambi kwa sababu ndivyo ulivyo. Anasema aliyezaliwa na Mungu hatendi. Siachi kutenda dhambi ili nimwambie Mungu anilipe. Sitendi dhambi kwa sababu ndivyo nilivyo. Na ukitaka uone kwamba kushinda dhambi ni kazi ngumu sana, amka asubuhi sema hivyo kwamba leo sitatenda dhambi yoyote. Ndio siku utakayotenda dhambi kuliko siku zote unazozijuaga wewe. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umechukua nafasi ya Roho Mtakatifu ya kukusaidia na unataka uende kwa nguvu zako mwenyewe. Paulo alikutana na Wagalatia akamwambia, mbona mmekuwa wapumbavu hivyo? Mmeanza kwa roho, mnataka mmalize kwa mwili. Ukishaanza kuweka hivyo unapoteana. Lazima unapolala, unapoamka asubuhi, umwambie Mungu asante, ninajua siwezi kutenda dhambi kwa sababu Mungu kwa neema yako unanisaidia. Mimi ni mtakatifu, kwa neema yako ninaingia na kutoka nikiwa na uzima wangu. Ukienda hivyo kwamba sitendi dhambi kwa msaada wa Mungu, hutatenda dhambi kweli. Sisi wakati tunaokoka tulikuwa tunafundishwa ukiokoka hutakiwi kuongea ongea, sababu ukiongea nguvu za Mungu zinatoka ndani. Kwa hiyo sasa umeokoka, unajitahidi, unanuna nini? Nguvu za Mungu zisitoke. Sasa hauko hivyo.
Nakumbuka mimi kabla sijaokoka nilikuwa ni mtu hata nikiwa shule naongea ongea. Watu wanapenda kuwa karibu na mimi, naongea ongea. Sasa nimeokoka, wananiambia mara kwa mara, jitahidi sana usiongee ongee. Ukiongea ongea nguvu za Mungu zina. Kwa siku hiyo nimeenda, nimekaa nyuma kimya. Wananisemesha wenzangu, Alafu baada ya muda wakanogesha story fulani. Wakanogesha ile story, wakanogesha, imenoga kweli kweli, na mimi ikanikamata, wakanileta kwenye anga zangu. Nikajisahau, nikaunga mada. Ah, iko hivi bwana, maana niona wanakosea. Haiko hivyo, mimi najua jinsi lilivyo hili. Hamna, iko hivyo, iko hivyo. Alafu baadaye nikajua, nikaja kugundua, aya, ishatenda dhambi. Aya. Kwa nini wangapi umefunga, haleluya, umefunga alafu mtu akakupa pipi ukaiweka mdomoni, alafu ukagundua aya, imefungua. Wangapi mfungo unaendeleaga? Yaani hapo hapo ndo mfungo unaisha, kwamba sasa tayari nimeshafungua tayari. Yaani hapa sijui kwa kweli ni nini na vitu. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Una uwezo hata wa kula embe alafu kaendelea na mfungo wako. Najua huwezi kunielewa. Tatizo letu sisi tunataka kumkaribia Mungu kwa ukifunga, yani sisi kwetu kufunga ni kama amri ya 11. Kwamba ukifanya masiala kidogo tu umemhuzunisha Roho Mtakatifu. Usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Yaani kama vile Roho Mtakatifu yupo anakufuatilia. Umetamani chakula hujatamani. Umeonja hujaonja. Funga yako imeharibika. Huo ni ujinga. Huo ni ujinga. Haleluya. Wenzako wakati mwingine unafunga, alafu unaenda unaona kama vile haiendi. Naambia nipe msosi nile. Sasa nilikuwa na wenzako, wewe usimzimishe roho. Yaani ukifanya hivyo unakuwa umetengua agano. Yaani kuna mahali umeacha gepo hapo, umetengua agano. Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Unaona wanavyoniangalia kama vile hawanioni. Kwa sababu wanaona huyu ni mtumishi wa uongo. Lakini ndio hivyo tunamuona Mungu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Unajisikiaje kwa mfano umemaliza miezi mitatu hujafunga hata siku moja? Unajisikiaje? Umejibu vizuri sana mamangu. Vibaya. Unajua kwa nini unajisikia vibaya? Kwa sababu hivi vitu tumevitoa kuwa vitu vya kiroho na kuvileta kuwa vitu vya kisheria. Kwamba sasa nisipofunga Mungu atanielewaje kwa mfano? Ngoja nifunge hata kidogo, hata wiki, kila wiki nifunge hata mara moja. Haufungi kwa sababu unamtafuta Mungu, lakini unamfunga kwa sababu unataka, unafunga kwa sababu unataka utimize masharti fulani, kitu ambacho sio sahihi. Achana na hizo habari. Furahia wokovu. Haleluya. Furahia wokovu. Utampenda Mungu wako kuliko unavyofikiri wewe, kuliko ukianza kuweka sheria. Yaani sijafunga siku nyingi. Yaani mimi nimewahi kukutana na mtumishi mmoja akaniuliza maswali. Akasema, mtumishi, hebu naomba uniambie. Unajua tulikuwa na mkutano mmoja wa wachungaji. Nikawa mdogo mdogo tu, nikaitwa. Mungu akanipa neema, nikahubiri kwenye ule, nikafundisha kwenye ule mkutano. Mungu akafanya vitu vizuri kwenye ule mkutano. Unajua akaja mkuu mmoja wa kanisa akaniambia, naomba tukae kidogo. Nilijua ni mtu, nilimuelewa tu kwa sababu ya maneno aliyozungumza kwangu. Akaniambia, akasema, watu wanaoweza kufanya vitu ambavyo Mungu amekutumia kufanya lazima wawe na sifa zifuatazo. Alafu akaniuliza swali, akasema, ninaomba uniambie nidhamu yako ya kiroho ikoje? Sikumuelewa nidhamu ya kiroho ni kitu gani, sikumuelewa. Nikamwambia, naomba unielewe unaposema nidhamu ya kiroho ikoje. Akaniambia, nidhamu ya kiroho maana yake unafunga mara ngapi kwa wiki, au unafunga mara ngapi kwa mwezi, unaombaje ombaje. Hiyo ndio nidhamu ya kiroho. Pale pale nikasema, Yesu wangu, kumbe kuna kufunga mara ngapi kwa wiki. Mimi nilikuwaga sijui hilo, kwa sababu mimi nilifikiri tangu mwanzo kwamba ninafunga kwa sababu nina Roho Mtakatifu huku ndani. Ananiambia, mwanangu, sasa kesho usile, tunaingia kwenye maombi ya kufunga. Roho Mtakatifu tunaendaje mwanangu? Tunaenda tatu kavu. Ninaenda hizo tatu kavu, nikitoka hapo powerful. Natoka pale, mwanangu, kesho tunaenda kwenye maombi ya kufunga. Okay, muda gani? Masaa 8. Tunaingia kwenye maombi ya kufunga masaa.
Mtu anauliza huko, naambia niko kwenye maombi ya kufunga. Alafu saa 9 ananikuta ninakula, anasema wewe ulisema umefunga wewe? Naambia hey, imeisha saa 8. Yaani hadi saa 8 ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu liturujia ya wapendwa ni kwamba ni masaa 12. Hiyo ni dhaifu. Mtu aliyekomaa ni kuanzia 3 kavu. Unaelewa kitu najaribu kukueleza? Au naurahisisha sana wokovu? Kama naurahisisha wokovu, basi nimefanikiwa sana. Kwa nini? Kwa sababu wokovu ni kitu rahisi. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Ukimruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, utaenjoy wokovu kuliko kawaida. Unaweza ukakaa unakula hapo, Roho Mtakatifu anakuambia hebu acha, funga, acha. Yaani ndio unakula hivyo. Anakuambia hebu funga, acha. Nataka nikae na wewe masaa kadhaa, tufanye kitu fulani. Unaacha. Baadaye unakuja unakula, unafungua, unaendelea. Humfuati mtu anavyofanya, unamfuata Roho Mtakatifu anavyofanya. Utaishi wa maisha ya raha sana kuliko kawaida. Nikasema huyu mzee sasa anachozungumza, akija kugundua kwamba hayo yote siwezi kuyafanya, heshima itakuwepo kweli hapa? Nikazunguka pale we, sasa msomi yule ananiambia, we niambie tu mfungaji. Nikimwambia kwamba nilifunga siku 3 sikumaliza, atanielewa kweli? Nikimwambia kwamba huwa kuna wakati nafungaga masaa 8, atanielewa kweli? Kwa hiyo nikachagua funga yangu fulani ambayo niliwahi kuifanya nyuma, niliyokaa muda mrefu, nikamwambia niliwahi kufungaga hivi, akasema hata hivyo basi ni neema ya Mungu inakubeba. Kwa sababu kwa funga kama hiyo isingeweza kukupa kitu kama hiki. Sisi tumeona kwamba ili upate nguvu za Mungu lazima ufunge. Ili upate nguvu za Mungu lazima uingie kwenye maombi fulani. Sisi tunaenda sawa sawa? Ili upate nguvu za Mungu lazima ufanye kitu fulani special. Na ndio maana wengi tunatembea bila nguvu za Mungu kwa namna ambayo haikutakiwa. Kwa sababu tunapotakiwa kutimiza hizo sheria na hayo matakwa hatuwezi. Unapokuja kugundua kwamba huwezi kufunga siku 3 kavu, unapokuja kugundua kwamba huwezi kumaliza siku 2 kavu, hapo ndipo unaponyosha mikono, huku ndani unatembea na hukumu, kwa sababu huwezi kufanya kama sheria inavyotaka. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sikiliza. Kwenye chochote unachokifanya mtu uliyeokoka, unahitaji nguvu za Mungu ziende na wewe. Narudia tena. Kwenye chochote unachokifanya mtu wa Mungu, lazima uende na nguvu za Mungu. Una duka lako, lazima uende na nguvu za Mungu. Una chochote unachokifanya, lazima uende na nguvu za Mungu. Una kila kitu na, okay, mke wangu yuko hapo ni shahidi. Tumeenda Dar es Salaam kwenye biashara ya ndugu yetu fulani. Ni rafiki yetu katika Kristo. Anatueleza, anasema ile kitu mlichonifundisha, naziona nguvu za Mungu zisizo za kawaida. Nikikaa dukani ninauza mpaka ninachanganyikiwa. Nikiondoka nikiwaacha wengine hakuna mtu anakuja kununua. Lakini nikiwepo mimi mwenyewe nauza kuliko kawaida. Nikiondoka tu akaja mtu mwingine kuuza, basi hakuna kitu kinauzika. It means ana nguvu za Mungu ndani yake zinazomsaidia kufanya biashara. Kwa sababu kuna nguvu za Mungu za aina nyingi. Tunaenda sawa sawa? Kuna nguvu za Mungu za kutoa pepo, kuna nguvu za Mungu za kuponya magonjwa, kuna nguvu za Mungu za kufanya biashara, kuna nguvu za Mungu za kuhubiri, kuna nguvu za Mungu za kutunza ndoa. Umeingia kwenye ndoa, lazima uwe na nguvu za Mungu za kutunza ndoa. Huna nguvu za Mungu za kutunza ndoa, hiyo ndoa itanyang'anywa. Una watoto, lazima uwe na nguvu ya kutunza watoto wako. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa nikiuliza ni Wakristo wangapi wana nguvu za Mungu, huwezi kuona mikono. Lakini kuna mambo wanayafanya na yanafanikiwa, yanayoonyesha kabisa kwamba hizi ni nguvu za Mungu zinazomwezesha, lakini yeye mwenyewe anaamini hana nguvu za. Kwa nini anaamini hana nguvu za Mungu? Kwa sababu hajatimiza sheria tunazozifundisha madhabahuni. Kuna mtu anaelewa kitu ninasema? Kuna mtu anaelewa kitu ninasema? Sikiliza.
Ukishajua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, jaribu kufikiri nini maana ya kuwa mtoto wa Mungu. Jaribu kufikiri. Unajua ninyi wengi hapa, niamini ninachokuambia mtu wa Mungu, ninyi wengi hapa mna neema ya Mungu isiyo ya kawaida. Nguvu za Mungu zinaenda na ninyi. Mnafanya biashara mnafanikiwa, mnaenda shambani mnafanikiwa, lakini hamuendaki kumshukuru Mungu kwamba Mungu asante kwa nguvu zako. Kwa nini? Kwa sababu hizo nguvu ulizonazo hujazipata kupitia njia tunazozifundisha madhabahuni. Wewe umetoka, umeamka asubuhi, umemwambia tu Mungu, umemwambia Mungu asante, nakushukuru Baba, nakushukuru leo ninaenda kwenye biashara, ninaomba uwepo wako uende pamoja na mimi, amen. Alafu ukaenda, alafu unaenda unafanya biashara, unaamini tu ni bahati nasibu. Nikisimama hapa nikauliza wangapi wana nguvu za Mungu, huwezi kunyosha mkono. Kwa nini? Kwa sababu hapa madhabahuni tunavyokufundisha, tunakufundisha namna unavyotakiwa kupokea nguvu za Mungu. Ili upokee nguvu za Mungu lazima uombe kuanzia masaa 3 kwenda mbele, nilikwambia hiyo. Ili upate nguvu za Mungu lazima ufunge, sio masaa 8. Hii ya masaa 8 ni ya watoto. Ufunge. Hii ya masaa 12 ni ya mchanga. Lazima uanze kufunga kuanzia 3 kavu. Ndio maana mimi huwa nacheka sana. Kila mtu unayemsikiliza kwenye mitandao akitaka kuzungumza kwamba Mungu alisema na yeye, angalia anachoanza nacho. Alafu wakati mwingine unamsikiliza Roho Mtakatifu anakuambia, anasema uongo. Unajua usifanye mchezo na mtu ambaye Mungu anamsemesha vitu huku ndani. Unamuuliza mtu, vipi ndugu naendeleaje? Anakuambia naendelea vizuri. Alafu Roho Mtakatifu anakuambia kaongo wako, hamna kitu. Amejibu tu, hamna kitu. Alafu unamwambia, mbona kuna hiki na hiki na hiki vikoje? Yaani kwa kweli Mungu tu amesema mimi kwa kweli kila kitu. Mbona umesema huko vizuri? Anadanganya. Mungu alisema na mimi, nilikuwa kwenye maombi ya siku 7 kavu. Ndipo Mungu akasema. Unajua nini kinachotengenezwa? Kukuonyesha kwamba Mungu anaongea mpaka utakapofunga siku 7 nini? Kavu. Na wengi wanaingia kwenye huo mtego, wanakosa amani, hamfurahii Mungu, haamini kwamba Mungu yuko na yeye, haamini kwamba Mungu anamtumia, hawezi kumshukuru. Biblia inasemaje? Inasema walimjua Mungu lakini hawakumshukuru. Unajua kwa nini hawakumshukuru? Kwa sababu kwenye akili zao wanafikiri ni nguvu zao zinazowawezesha. Mwangalie kama kuna mtu analala, maana kuna mtu analala hadi ameweka mdomo yeye. Mwamshe, ni mmoja tu analala. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kuna mtu anaelewa kitu ninasema? Sikiliza, nataka nikwambie hivi. Nataka ukiondoka hapa leo uwe na amani. Nenda kafanye vitu ambavyo ulikuwaga uvifanyi mara ya kwanza. Haleluya. Alafu nenda ukavifanye kama mtu mwenye upako. Tunaenda sawa? Kesho Jumatatu ukienda kwenye duka lako, ukiingia pale fungua mlango, alafu uliambie Mungu ameingia dukani. Unaliambia niko hapa kwa niaba ya Mungu aliye hai. Ukienda shambani, unaliambia shamba lako, Mungu amekanyaga shambani. Kwa sababu hiyo utamsikiliza Mungu anachosema, alafu unatoa maagizo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Na shetani asikwambie Mungu hajasikia kwa sababu huna nguvu. Naye Mungu ndani tayari una mtambo wa nguvu ndani yako, na huo mtambo uko tayari kuzalisha nguvu wakati wote. Ndio maana Biblia inasema nimewapa mamlaka, nimewapa nguvu, sio nitawapa mtakapoomba. Saa tunapoomba tunatumia nguvu tulizo nazo. Haleluya. Kuna wakati ninasema siingii kuomba ili nipate nguvu, lakini naingia kuomba ili nitumie nguvu nilizonazo ndani yangu. Hata kama sitetemeki, hata kama sijasikia ishara yoyote ya kuwa na nguvu ndani yangu, lakini ninajua ili mradi Mungu yuko ndani yangu, kuna nguvu ndani yangu. Kuna watu wengine hawana hata uhakika kwamba Mungu yuko ndani yao. Yaani yeye anaamini anaishi tu hivyo hivyo. Ukiwauliza hivi wewe umeokoka? Ndio. Mungu yuko ndani yako. Mungu ndo anajua mwenyewe. Hana uhakika. Anaamini anaishi kwa nguvu zake yeye. Ninakuhakikishia mtu wa Mungu, Mungu akikuacha dakika moja tu utaelewa ninachosema.
Mungu akikuacha sekunde moja tu, utajua kitu ambacho shetani atakufanya. Kwa sababu shetani anatamani hata huu mdomo wako ugeuze uangalie juu, lakini kwa sababu una neema ya Mungu iko juu yako, hawezi. Ndio maana lazima ujifunze kuwa mtu wa shukurani muda wote. Mwambie Mungu tu asante, najua uko. Na kwa sababu Mungu haji kukaa na wewe kwa sababu ya utakatifu wako, anakuja kukaa na wewe kwa sababu anakupenda. Kumbuka, ulipokuwa na dhambi zaidi ndipo neema ilipozidi, hata akamtoa mwanawe wa pekee. Sasa akikushuhudia kuna dhambi, unajua kuna dhambi umetenda, mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu nisamehe, ninatubu, ninaomba unirehemu. Mungu ni mwingi wa rehema, anakurehemu. Haleluya. Sikiliza. Tukiwa kwenye huduma moja, mimi nilikuwa kiongozi pale, nilikuwa mwenyekiti wa fellowship. Sasa kwenye ile tulikuwa na dada mmoja, yeye kila tukiingia kwenye maombi lazima mapepo yalipuke. Kila tukiingia na mapepo yake yalishatushindaga. Ni yale unayakemea, alafu anashika kiuno kwa malingo kabisa, anafanya. Nilishakueleza juzi, wengi mliokuwepo mnaelewa kitu nilisema. Kwa hiyo unaomba, unaona kabisa hakuna kitu kitatokea. Tulikuwa na rafiki yangu mmoja tunaomba, tunaomba, alafu akaongea maneno ya shombo huyo pepo. Akasema mnajisumbua tu. Kwanza watu wenyewe mna njaa hata hamjala. Na ni kweli tulikuwa na njaa. Kwa sababu pepo anapoanza kudili na mtu, eneo la kwanza analoenda ni anadili na ufahamu, mawazo yako. Kwa alijua kabisa kwamba hawa watu wana njaa. Aliposema namna hiyo, na sisi ndani yetu tukasema kweli amejua tuna njaa kweli. Akasema kwanza mna njaa, hamniwezi, wajinga wakubwa nyie. Akatukana matusi pale. Rafiki yangu niliyekuwa naye naye akageuka akasema pumbavu wewe. Akaanza kutukana matusi. Nikasema tulia kaka, hii ngoma imeshatushinda hii, tutaendeleaga kesho. Mgeukie jirani yako, mwambie Yesu ni mtamu. Mwambie Yesu ni mzuri. Mfurahie Yesu wako uliye naye. Haleluya. Haleluya. Sasa siku moja tunaomba. Unajua ilikuwa inafika mahali ninasimamia kipindi, naanza kumwomba Mungu, nakuomba leo Baba nisamee, asianguke leo yule mtu Baba. Kwa sababu mkianza kumuombea mtarudi nyumbani saa 3 saa 4. Mnampeleka nyumbani, mnamsindikiza. Na mkifika pale baba yake alikuwa askari magereza. Anasema mimi nilimwambia huyu mpumbavu kabisa huyu. Na nyinyi ni wajinga kabisa. Sasa kama mna Mungu kwa nini anaendelea kuteseka namna hii, mmembeba namna hii? Sasa hiyo mmembeba anaendelea kupiga kelele. Kwa hiyo akifika pale nyumbani baba yake anachukua sindano ile ya usingizi, anamchoma, analala. Wewe Yesu wenu ataheshimika. Sasa siku moja tunakemea kwa jina Yesu, moto fire. Alafu tukasikia akaanza kupiga kelele. Huyu asije, asije, akija huyo ndo natoka. Sasa sisi tukafikiri anasema Yesu asije. Maana yake kwa akili zetu ni kwamba Yesu hakuwepo. Kwa tukawasha moto pale, Yesu njoo, njoo. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini Yesu hayupo. Si ndio maombi unayoombaga? Mgeukie mwenzako, si ndio unavyoombaga hivyo? Ukiingia kwenye maombi, Baba nakuomba uje Baba, yaani kama vile hakuwepo. Wewe kaa peke yako sekunde moja uone Mungu yuko na wewe muda wote, muda wote. Hata ukitenda dhambi yuko na wewe. Ndio maana anakusemesha utubu. Haleluya. Si yuko na wewe ndio maana unajisikia huku ndani juta, kwa sababu yuko na wewe. Haleluya. Alafu ghafla kuna kaka mmoja akaingia. Alafu akaenda kukaa kule nyuma. Anatuangalia pale tumemfunga yule dada, kwa sababu lazima mumfunge. Alikuwa kibonge hivi. Ana nguvu, akiwafanya hivi shwa na tumili twetu kule wote. Kwa hiyo akilipuka tu hivyo, njooni njooni jamani mtusaidie, kwa sababu si wanawahi nyumbani na sisi hatuwezi kuondoka, ndio kiongozi. Kwa hiyo tunamfunga pale, watusaidie kumfunga alafu waende, sisi tuendelee pale. Fire fire, moto moto moto. Hatoki. Haleluya. Yule ndugu bana akainuka kutoka kule nyuma. Akaja hapo akasema, hebu pisha pisha. Hana mikwala mkaka watu, hebu pisha, mwacheni. Tukasema wewe Tukimwacha hapa, unajua shughuli yake huyu. Akasema hamna, hawezi kufanya kitu, mwache. Huyo akasema nimesema mimi mwache, na mimi nikawaambia wale mwacheni. Na yeye ajionee, si anajidai yeye wa kiroho sana. Anafikiri sisi hatujaokoka eh? Sawa. Ile tukamfungua. Tulipomfungua akainuka anataka kwenda, alafu yule jamaa akanyosha mkono hivi, alafu akasema haya toka mwache. Hivi hivi ninavyoongea, haya toka mwache. Mtu akaenda chini, ndo pepo limetoka. Na hajarudiaga tena kupata hayo mapepo live. Akainuka pale anajikung'uta, anauliza nini kimetokea? Hivi hivi. Alafu yule jamaa alipomaliza akasema Mungu awabariki watumishi, afu akawa anaenda. Unajua nilimfuata yule mtu, nikamfuata. Nikasema samahani kaka, sikufahamu. Akasema hauna haja ya kunifahamu, mimi ni mtu tu. Nikasema kaka, mimi naomba uniambie kitu kimoja, umewezaje, umefanyeje? Akaniambia just revelation, ufunuo tu. Nikamwambia kaka, mimi nataka niwe kama wewe, hiyo nguvu nataka niipate. Kwa nini? Ninaamini sina nguvu, nataka niipate hiyo nguvu. Akaniambia utaweza? Nikamwambia yes, nitaweza. Akanionyesha hapa kovu, akasema unaona hili kovu? Nikasema ndio. Akasema ya, mimi nilipookoka nyumbani walinishika ili waniue, wakanichinja, kile kisu kikagoma kuingia, wakaleta na kingine kikagoma kuingia, ndipo waliponiacha. Utaweza hayo kupitia hayo? Mimi vijiti tu vimeniparuaga, sembuse kisu. Nikamwambia sasa kaka nafanyeje? Akaniambia, akasema unafahamu Yesu alifunga siku ngapi? Nikamwambia Yesu alifunga siku 40. Akaniambia, akasema ya, mimi nimempiga gap Yesu. Mimi nimefunga siku 45. Unaweza hiyo? Akaniambia ile siku ya 41 Yesu alianza kunitokea, akaniambia umefaulu mtihani. Akaja akanipasua hapa na upanga. Kanipasua akaweka fimbo. Angalia, da, hadi fimbo imeingia hapo. Akachukua upanga akagawagawa hivi viungo vyangu vyote akapasua. Alafu akanichuruzishia damu yake, akajichanja, akanichuruzishia damu yake. Kwa hiyo mimi nina damu ya Yesu special kuliko ya wengine. Sema sawa. Kasema dawa kama ndio hiyo shida. Nikamwambia mtumishi sasa. Nikatoka pale nikasema na mimi lazima nikafunge. Lakini mawazo yakanijia. Utaweza siku 40 wewe, si utakufa? Nikaona, nikasema hapana, nitakachofanya nitagawanya. Nitafunga 7 napumzika mpaka zifike 45. Nikaanza 7 za kwanza. Nikaanza siku ya kwanza ile. Moto fire. Achia nguvu zako Baba. Achia upako Baba, upako, upako, upako Baba. Siku ya pili. Achia upako wako Baba. Ile kwenda siku ya tatu sikulala. Njaa inauma, unahesabu tu kenchi. Ile siku ya tatu saa 11 asubuhi nikasikia mtu ananiita, aliko, aliko. Nikaitika naam. Akaniambia amka, nenda ukale utakufa. Nikaangalia, nikatoka pale nikaenda jikoni kutafuta chakula. Alafu najiuliza hivi ni Mungu au shetani? Nikasema kweli nakaribia kufa. Kama ni shetani ana hekima, ametumia akili. Kama ni Mungu namshukuru ameniokoa. Ndipo baadaye aliniambia hivi, kumbuka kwamba neema yangu iko na wewe. Akaniambia tafuta kunijua. Tafuta. Sisi tuko bize kutafuta nguvu, lakini hatuko bize kumjua nani? Mungu. Ukianza kumjua Mungu, utajua kwamba Mungu ni wa rehema. Utajua kwamba Mungu anatupa nguvu hata bila kuomba.
Kwa hiyo badala ya kwenda kusema Mungu naomba nguvu, utaenda utamwambia Mungu asante Baba kwa nguvu zako. Ninajua unanipa nguvu Bwana. Asante, wewe ni mwema. Napokea nguvu zako Baba kwa neema. Ratapayanda boshata karabada. Hiyo tu ulivyofanya namna hiyo, nguvu zinafurika kwenye maisha yako. Kuna mtu anaelewa kitu ninasema? Sasa sikiliza, hizi za kufunga ngapi ngapi sio mbaya. Mungu akikupa neema ya kufanya hizo, fanya. Tunaenda sawa sawa eh? Lakini kama huwezi kuzifanya, endelea kwanza kujifunza, mjue Mungu kwanza. Ukimjua Mungu, haya mambo mengine yote yatakuwa rahisi. Utafunga ukiwa unamjua Mungu, funga yako itakuwa na maana. Utaomba ukiwa unamjua Mungu, omba yako itakuwa na maana. Sisi wengi tunaomba kwa kupayuka, hatumjui Mungu na hatujui chochote kuhusu Mungu. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa sikiliza, nguvu za Mungu hatuzipokei kwanza kwa maombi. Nguvu za Mungu tunazipokea kwa imani. Mwambie mwenzako kwa imani. Imani ni nini? Imani ni ujuzi. Achana na ile ni uhakika. Imani ni ujuzi anaokuwa nao mtu. Na kwa sababu tunaposema nina imani, maana yake ninajua nini Mungu amefanya. Unanielewa ninachosema? Imani maana yake ni kitendo cha kuamini kile ambacho Mungu tayari amekwisha fanya. Hiyo ndio maana ya imani. Sikushauri kuamini kitu ambacho Mungu hajafanya bado, kwa sababu huwezi kukipokea. Imani ni kuwa na uhakika. Haleluya. Na yale tunayoyatarajia. Lakini haya tunakuwaje na uhakika nayo? Ni kwa sababu tunajua kwamba Mungu amefanya. Haya, soma na mimi kitabu cha Waefeso, twende haraka haraka. Asante, muda wetu unaruhusu. Na dakika 15 hapa tunaenda kwenye maombi. Waefeso 6 ule mstari wa 16. Waefeso 6 ule mstari wa 16. Maandiko yanasomeka kama ifuatavyo. 6:16 anasema hivi. Okay, kumbuka tumesoma kwanzia ule mstari wa 13, anatuonyesha aina ya silaha tunazotakiwa kuvaa. Mstari wa 16, angalia aina ya silaha anayoisema. Anasema hivi, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Mkitwaa ngao ya imani, mkiichukua ngao ya imani. Hiyo ngao ya imani unaipata wapi? Inua kichwa chako kwanza. Hiyo ngao ya imani amesema ukiitwaa, maana yake ukiichukua, unaichukua kutoka wapi? Unaichukua kutoka wapi? Kutoka kwenye neno, knowledge, understanding, ufahamu. Pale ambapo unaanza kujua, aha, kumbe nina uwezo wa kuambia kuku wangu, ninayo mamlaka katika Kristo, nina uwezo wa kuambia kuku wasiotaga, nina uwezo wa kuambia kuanzia leo anzeni kutaga na wenyewe wakataga. Niliwahi kwenda kwa mama fulani, umebarikiwa sana na Mungu, Mungu akubariki. Niliwahi kwenda kwa mama fulani, aliniita, alafu akaniambia akasema, mtumishi, ninaomba kuku wangu mimi hawatagi. Nimefuga kuku 200, hawatagi hata yai moja siokoti. Nikamwambia sio shida, nipeleke kwenye banda. Akanipeleka. Yule mama alikuwa na nyumba afu ana wapangaji. Alafu nikaingia mule kwenye kuku nikaanza kuambia wale kuku katika jina. Unajua kwa nini nilikuwa na ujasiri huo? Kwa sababu nilianza kusoma neno la Mungu linavyosema kwamba mimi nimewekwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Na Mungu amenipa neema. Kuna vitu tunavifanya sio kwa sababu ya uwezo tulio nao, sio kwa sababu ya vitu tunavyovifanya, lakini kwa sababu ya neema. Yaani bure tu tunavyo. Kwa nikajua kumbe vitu vina uwezo wa kunisikiliza kwa sababu ya neema. Kwa neema vina uwezo wa kunisikiliza. Kwa nikaingia kwenye lile banda, nikaanza kuambia wale kuku, haya kuanzia leo mtataga. Naweka mkono juu yao, mtataga. Katika jina la Yesu utataga, utataga, utataga. Angalia kitu kilichotokea. Wiki ijayo yule mama akanipigia, akasema kuna muujiza unatokea sijawahi kuona. Wale kuku walikuwa wanataga mara mbili, anataga asubuhi, anataga jioni. Umewahi kuona kuku anataga mara mbili? Huo ni mmoja kati ya muujiza mkubwa ambao Mungu amewahi kunitumia ambao mpaka leo na ushangaa. Kuku akaanza kutaga mara mbili. Sasa unisikilize, wengi nikisema hivi, kuna mwingine hapa anasema yaani huyu angekuja kwenye banda langu huyu kuku wangu angeanza kutaga. Sina haja ya kuja kwenye banda lako, wala una haja ya kunitazama hivyo. Una Yesu ndani yako, una uwezo wa kuambia na wao wakasikia. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa sikiliza, Nataka nikupe shortcut ya kupokea nguvu za Mungu kila siku. Shortcut ya kupokea nguvu za Mungu kila siku. Alafu tutaenda kufanya mazoezi hapa. Mwambie mwenzako mazoezi. Mwambie uko tayari? Alafu tutafanya mazoezi hapa. Tupokee hizo nguvu zisizo za kawaida zitakazotuvusha. Haleluya. Kuna watu mtaona miujiza kabla mwaka huu haujaisha. Kuna watu Mungu atawapa kufanya vitu ambavyo utajua kabisa kwamba hakika huyu ni Mungu. Hiki sio kitu cha kawaida. Kabla mwaka huu haujaisha. Kuna mtu amesema amen, lakini kuna mtu amesema okay. Wako wanaostahili hilo, lakini sisi wengine, mimi naongea na wewe unayeona haliwezekani. Natamani uonje, kwa sababu wewe ambaye mambo yako huwa hayaendagi, ukionja unakuwa shahidi mzuri. Utapiga kelele kuliko wengine waliozoea kuyaona haya. Haleluya. Haleluya. Wale wa mama kesho nimeenda sasa kuona huo muujiza. Nilipofika pale kila mtu akatoa kitu chake nje. Mtumishi na mimi ombea hiki. Sasa kwa sababu nilipokuwa naombea nilisikia wanacheka. Hehe. Watumishi wa siku hizi wameona hamna watu wa kuombea, wameanza kuombea kuku. Nilisikia mimi mwenyewe. Kesho kila mtu alitoa kitu chake anataka nimuombee. Nikamwambia wakusanye, wakaita ndani pale sebuleni kwake. Alafu nikaanza kuwaombea. Roho Mtakatifu akanionyesha kitu cha kuomba, nikaanza kuomba. Baba, ponya ndoa zao. Nikasikia tu umegusa maana yake panapo. Hey, amejuaje kama matatizo ni ndoa? Amejua kweli kweli. Ndio wanaamini kwamba huyu ni mtumishi wa wewe, sio mtu wa kawaida. Unadharaulika kwa sababu hujawahi kuthubutu kumuonyesha Yesu wako alivyo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Shortcut ya kupokea nguvu za Mungu ni kwa wewe kuwa na furaha wakati wote. Mwambie mwenzako kuwa na furaha wakati wote. Unajua nini? Sikiliza. Furaha ni tendo la imani. Kwa sababu huwezi kufurahi kama mambo yako yako ovyo. Tunaenda sawa sawa? Huwezi kuwa na furaha kama mambo yako yako ovyo. Ukianza kufurahi wakati mambo hayajakaa sawa sawa, it means una kiwango kikubwa cha imani kuliko imani ya kuhamisha miti na milima. Wangapi hapa ni wafanyakazi wa serikali? Wangapi hapa ni wafanyakazi wa serikali? Okay, vizuri. Mfanyakazi yoyote yule wa serikali, inapoanza kufika tarehe 21 kwenda 22, unaona nuru usoni. Tunaenda sawa sawa? Yaani kabisa unakaona kanuru usoni. Hata ukimwambia naomba unikopee, anakwambia njoo kesho kutwa. Kwa sababu ana uhakika tarehe 25, 26 kuna kitu kinaingia. Haleluya. Ukitaka uone mtu mwenye huzuni ni mfanyakazi, njoo tarehe 15. Ana huzuni kuliko kawaida kwa sababu kwanza alikopa, mshahara ulipoingia amelipa, akakopa na kwenye kikoba, hana amani. Anahesabu mpaka tarehe 25 ni kama vile miaka 10. Sasa hii hatuiti imani. Hili ni kwa sababu jambo tayari limekwisha. Mfanyakazi yoyote wa serikali ana imani na serikali yake kuliko kitu kingine chochote. Anajua tu hela itaingia. Tunaenda sawa sawa? Hivi ndivyo mtu yoyote aliyeokoka anapotarajia chochote kutoka kwa Bwana anatakiwa awe na uhakika kama mfanyakazi anapokuwa na uhakika kwamba ninajua tu Mungu atafanya, ninajua tu Mungu atanipa. Mimi nilijifunza kwamba ili niishi vizuri maisha yangu natakiwa niishi kwa imani. Nilijifunza. Haleluya. Na ninaishi kwa imani. Tukiendaga mahali pengi watu wananiuliza, kwa hiyo sasa mtumishi, kwa sababu wengi hawaelewi, unawaambia kila siku niko madhabahuni, anakuuliza, kwa hiyo sasa kazi inayokutunza wewe na kukulisha ni unafanya kazi gani? Unawaambia injili. Yani nina maana sasa kimaisha sasa. Huwa ninawaambiaga ninafanya kazi ya imani. Kazi ya imani ndio kazi gani? Kazi ya kumwamini Mungu. Na mimi ndio ninavyoishi. Haleluya. Mimi ukinipeleka kwenye hela sinaga pressure. Sina.
Nilishatoka hapo. Sina pressure. Eti sina hela, inatakiwa kesho, kesho kutwa. Sinaga pressure. Mke wangu anaweza akaja akaniambia, mtumishi, baba kuna jambo moja mbili tatu, alafu nikamwambia kwani ni lini? Naambia yani hapa ni kesho. Naambia mpaka kesho, siwe na shida, sitalifanya. Yeye anakuwa na amani, anajua baba ana hela mahali. Haleluya. Alafu inafika hiyo saa 12, naambia okay, hebu niambie tunatuma wapi? Sasa naweza kama ulikuwa nayo kwa nini usingetuma tu? Naambia ndio imeingia saa hizi hivi ninavyokuambia. Sikuwa nayo, haikuwepo. Naambia yes, ndivyo ninavyoishi, nimezoea hivyo. Ninamwamini Mungu kuliko kitu kingine chochote. Na ndio maana sioni sababu ya kuwa na huzuni. Huzuni ni mlango ambao shetani huwa anautumia. Shetani akitaka kudhibiti baraka zako ataleta huzuni. Unataka umshinde, haya majeshi yanapokuja kupigana na wewe, ili uyachanganye, wewe furahi. Hata kama mambo mabaya kiasi gani, wakati mwingine cheka hata kwa sauti. Ukifanya hivyo shetani anakuwa kichaa. Kwa sababu yeye alileta tatizo, alitegemea utalia. Kwa sababu unapolia shetani anapata faida. Kuna vitu shetani anavifanya kwenye maisha yako, anataka asikie tu unalia. Kuna wachawi wako kwenye mtaa, wenyewe furaha yao ni utoke macho yamevimba, wanasema tumemuweza, cheki macho mekundu yamevimba, safi. Sasa wanasikia unacheka. Wanasema kuna nini kimetokea? Yaani tulitegemea aliye yeye ana. Na kanuni ya kucheka Wakristo hawaijuagi kwamba ni chanzo cha nguvu za Mungu zisizo za kawaida. Na ndio maana Wakristo wengi wanapenda kulia. Kama uelewe kitu ninasema, ngoja niseme hivi. Jamani, hebu tusimame twende tukamuombe Mungu. Mtu alikuwa ametabasamu hivi. Alafu ghafla anatengeneza kapozi kakulia. Ili atoke aseme, yani leo kulikuwa na upako wewe. Hey. Yani kanisani leo moto umewaka. Unamuuliza kwa nini kimetokea nini? Hey, tumelia wewe. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema mlilie Bwana. Hujaelewa neno la Mungu. Kwa nini Paulo anasema furahini katika Bwana? Tena anasema furahini. Anasema hivyo sio kwa sababu mambo yamekuwa mazuri, lakini anajua chanzo cha nguvu za mtoto wa Mungu ni pale anapokuwa na furaha. Mambo mabaya, alafu wewe unatabasamu wakati wote. Unapoingia hospitali, daktari anakuambia una ugonjwa sijui kansa, unatoka unacheka. Hawanijui hawa. Shetani anachanganyikiwa. It means una imani. Ukifika mahali unacheka wakati hali ni mbaya, it means una imani. Ndio maana ukicheka watakwambia kichaa. Ukilia watasema pole, kwa sababu kulia ni ustaarabu. Kucheka ni ukichaa. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu cha kiroho. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Haleluya. Jamani, tuende kwenye maombi ya kumshukuru Mungu. Wakati mwingine ingia kwenye maombi yako, yaani usemi chochote, unakaa kwenye kiti alafu unacheka. Yaani hapo shetani amemvuruga mme wako, hakamatiki. Alafu unasema ninauamini Bwana ana uwezo wa kumrudisha John. Alafu unaanza kucheka. John anarudi. Shetani anachanganyikiwa. Okay, ngoja nikupe mfano labda utanielewa. Ngoja nikupe mfano labda utanielewa. Naongea na wewe kitu simple sana. Haleluya. Sikiliza, Yesu sio kitu kimoja. Kwamba wote tutamzungumza kwa namna, kwa sababu Yesu sio kikapu kimoja. Mungu huwezi kumdefine. Na ndio maana anajifunua tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti, ili tumuelezee kwa namna tofauti tofauti, ili huyu achague anamtaka Yesu yupi. Kama anamtaka Yesu wa kulialia, aende naye. Yesu atamtokea hivyo hivyo na kulialia kwake.
Kama kucheka, achague Yesu wa kucheka cheka. Yesu atamtokea hivyo hivyo na kucheka kwake. Sasa wewe uchaguage kipi rahisi, kulia au kucheka? Mimi nikiwa shule nimesoma Kilimanjaro Moshi, Umbwe kule mlimani kule karibu na mlima Kilimanjaro. Narudije nyumbani sijui. Alafu mkuu wa shule akasimama akatangaza, akasema wale ambao hawajalipa ada Jumatatu hakuna mtu kuingia darasani. Tutaweka gari pale Karandinga pale, mnaingia, unapelekwa stendi, urudi nyumbani kwa sababu tumewavumilia, tumechoka. Unajua nimekaa pale nawaza, Mungu nafanyeje? Sina mjomba wa kumpigia simu kumwambia ada imeisha. Namwambia Mungu nakutegemea wewe. Shetani anakuja anasema na mimi huku ndani, si umeona ndio unaondoka hivyo, ndio unaondoka hivyo. Lengo tu ni kubali kwamba basi imeisha. Shule mimi kwangu hamna tena. Jumapili nikawa nasimamia kipindi. Alafu ndani yangu likaja wazo. Hivi unajua Mungu ni baba yako? Hivi unajua Mungu hawezi kukuacha? Wazo tu likaja. Mwambie mwenzako wazo likaja. Unajua niliposikia hilo wazo limekuja ndani yangu, nikasema mbona hiki kitu kina make sense? Nikachukua kiti, tumeingia kwenye maombi watu wanaomba. Nikachukua kiti, nikakaa. Nikasema sioni cha kuomba. Umewahi kupita mahali unajitahidi kuomba, hujui hata uombe nini? Umewahi kupita mahali pa namna hiyo? Sijui labda mimi ninakuaga na matatizo, sijui nini cha kuomba labda. Sina wewe imewahi kukutokea? Nikaenda nikakaa kwenye kile kiti. Alafu nikaanza kucheka. Sio kwamba kicheko kinakuja, haleluya. Sio kwamba kicheko kinakuja, nikakilazimisha mimi mwenyewe. Cheka kwa kuna watu wako kule wananiangalia, mbona mwenyekiti anacheka? Nikacheka pale, nikacheka, nguvu za Mungu zikashuka pale, nikacheka katika Roho Mtakatifu, nikacheka pale, nikacheka, nikacheka, nikacheka. Alafu kicheko tu kilivyoisha pale, maombi huku yanaendelea, nikasikia simu ina vibrate. Alafu nikapata idea. Si nimewaambiaga watu, funga simu, tuko kwenye ibada, mheshimu Bwana. Alafu Roho Mtakatifu akaniambia angalia hiyo simu. Nikafungua, kuna mtu ametuma message. Anasema, mtumishi, nina hela yako huku, Mungu ameniambia nikupe, lakini kila nikijaribu kutaka kuileta kuna kitu kinanizuia. Huu ni mwezi mzima hii hela ninayo. Naomba unitumie akaunti yako sasa hivi niweke hiyo hela. Huh? Nikachukua simu, nimeisave, nikachukua nikatuma. Baada ya dakika moja message inakuja. Watu wanaendelea kuomba. Nikaangalia, imeingia hela. Nikaanza kucheka kiukweli ukweli. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amefanya. Kumbuka sikusema neno lolote. Yesu njoo, Yesu njoo. Kwa sababu sisi tunaamini tukilia namna hiyo Mungu ndo atatutilia huruma. Mungu akiona machozi basi anasema jamani, mtoto wangu pole. Mungu hatishiki na machozi. Yaani maombi yanayomvuta Mungu ni yale yenye machozi ndio yanayomvuta Mungu. Ni uongo. Maombi yanayomvuta Mungu ni maombi ambayo mtu anaomba kulingana na neno. Mungu havutwi na machozi. Mungu anavutwa na imani ya mtu. Haleluya! Imani ambayo imetokana na neno la Mungu. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa leo tunaenda kupokea nguvu za Mungu hapa. Na tutapokea nguvu za Mungu hapa kwa kucheka. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Huu ni muujiza ambao unaenda kutokea. Kuna vitu vingi vinaenda kukaa sawa kwenye maisha yako. Na Mungu anaenda kukutengenezea kicheko ambacho hakitakoma kwenye maisha yako. Utacheka. Haleluya. Utaenda ofisini utacheka. Utaenda dukani, hautakuwa unacheka kwa sababu unacheka tu, lakini kwa sababu utaona mambo yanakaa sawa sawa. Ulikuwa unauza 100,000, ikifika saa 6 umeuza 300,000. Unaangalia draw unacheka tu. Wewe ni fundi saluni, watu 20 10 wanakusubiria hapo, unacheka tu. Hakika wewe ni Bwana. Hiki kitu Mungu anaenda kukifanya. Mgeukie jirani yako, mwambie Mungu anaenda kukutengenezea kicheko cha ukweli. Anasemaje? Haleluya. Tulikuwa Mbeya Nzovwe pale.
Alafu nikawaambia watu nikasema tunaenda kupokea nguvu za Mungu tu kwa kucheka, kwa kicheko cha Roho Mtakatifu. Unajua kabla hatujaanza ile nimewaambia wasimame, kabla hatujaanza kuna dada mmoja akaanza anacheka. Anacheka kutoka kule nyuma, wakamleta pale mbele. Anacheka kuliko kawaida. Unajua akaja akatuletea ushuhuda wake akasema hivi, kazini kwao ilipotea pesa, akasingiziwa yeye. TAKUKURU wakaja, waziri akaja, akawaambia kwamba tunakuja Jumatatu kuvuruga hapo, tunawaondoa hapo, waliosababisha hilo wanaenda polisi na wanalipa hiyo hela. Anasema mtumishi, mimi sijachukua hata 100, Mungu wangu ni shahidi. Bosi wangu alipokuwa anataka kuchukua hii hela, mimi nilikataa kusaini. Walifanya ujanja, wamesaini, imeonekana hiyo hela nimeichukua mimi. Kwa hiyo mzigo unaniangukia mimi. Anasema uliposema namna ile, ghafla ndani yangu nikaanza kucheka kwamba huyu ni shetani tu ananionea. Anasema nilipoanza kucheka nikamuona shetani live kama dude moja la ajabu linaniambia usicheke, usicheke, ukicheka ndo unanimaliza, usicheke. Anasema lilipokuwa linaniambia hivyo ndo nikazidi kucheka. Ninapozidi kucheka lile dudu likawa linaungua, likawa linaungua, linaungua. Ninapozidi kucheka linaniambia naomba nisamee, usicheke, usicheke. Anasema nikacheka, kapotea, likawa majivu. Anasema tumeenda kazini Jumatatu, waziri amekuja, akaniambia mhasibu simama. Akasema ninajua kila kitu kinachoendelea hapa, wewe huna kosa, wamekusingizia. Ninyi ndio mmefanya, wote mnaondoka hapa. Baada ya muda akaletewa barua ya appointment ya kuhamishwa, akapandishwa cheo kikubwa zaidi kwa sababu ya kile kitu alichofanya. Sasa angalia, lile alikuwa jaribu, lile lilikuwa ni shetani anataka kummaliza, lakini aliamua kumcheka shetani. Unajua Mungu naye huwa anachekaga. Biblia inasema Mungu huwa anaucheka wakati wa baadaye. Lakini pia wale wanaokuvizia wewe, Biblia inasema Mungu anawacheka. Hakuna mahali ambapo Biblia imesema Mungu analia. Mungu hajawahi kulia. Mungu amewahi kucheka. Anawacheka wanaokusumbua wewe, kwa sababu anaenda kuwazamisha sio muda mrefu. Anasema mjui ninyi kitakachotokea kwa ajili ya huyu mtumishi wangu. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Kabisa kabisa. Inuka, inuka, inuka. Inuka. Kamata sadaka yako, kamata sadaka yako, tutoe kabisa sadaka. Kuna wale ambao hawajapata bahasha, nyosha mkono wako wakuletea haraka bahasha. Aha.
Wanawake wako wapi?
Wahudumu, tufanye haraka haraka sana. Usiondoke kabla hatujafanya haya maombi.
Unajisikia tu kuhudumu, unajisikia kuhudumu, kusaidia wengine, njoo.
Kumbuka ninachokuambia, tunaenda kuomba nguvu za Mungu.
Njoo.
Tutakapokuwa tumeanza kuomba, kwa sababu haya ni maombi ya vita, na kila mtu atakuwa vitani, na vita hii Mungu atakusaidia kupigana. Haupigani peke yako. Kwa hiyo mpe nafasi Roho Mtakatifu, sawa eh? Usijione uko peke yako. Shetani ni muongo sana. Shetani ni muongo sana. Atakwambia kwamba hamna, una nguvu ya maombi, mbona umechoka sana. Usikubali, ni muongo. Sasa ninyi tutagawana, wengine mtaenda upande huu, wengine hapo katikati, wengine kule, wengine mtakaa upande ule. Sasa tutakapokuwa tumeanza kuomba, kuna watu watakuwa wanahitaji msaada huku, utakuwa unamchomoa na mleta hapa mbele, tutakuwa tunamwombea, tunamsaidia kuomba. Sasa ninaposema kuna watu watakuwa wanahitaji msaada, sio lazima awe ameanguka, kwa sababu sio lazima iwe hivyo. Na kuombea kwa Mungu, Roho Mtakatifu atakufungua macho. Kuna watu mtawaona, yani kabisa we mwenyewe utaona kwamba huyu anahitaji msaada zaidi. Na kwa sababu hatutaki hapa mtu aondoke na shida yake. Hakuna mtu anaondoka na shida yake hapa, haondoki na mzigo wake. Na kwa sababu kila mtu yuko tayari, hilo limeisha. Kwa hiyo Mungu atawasaidia. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, na Mungu ataitumia hii mikono yako kufanya miujiza leo. Katika jina la Yesu ninabariki hii mikono kwa damu yako Yesu Kristo. Ninafungua na haya macho, utaona. Utaona nguvu za giza, utaona deposit za kipepo zilizokamata huyo mtu ili asisogee.
Kwa sababu huyu ni mtu muhimu sana machoni pa Bwana. Anatakiwa kusaidiwa leo, anatakiwa kuhama leo, anatakiwa kupata hatua leo kwa utukufu wa jina la Yesu, na wewe utatumika kwa utukufu wa jina la Yesu. Umebarikiwa sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Sasa ninaomba tugawanyike sasa. Mwenyekiti, naomba usogee uwapange wengine huko, wengine pale, wengine pale, lakini usione shida unapoona upande mmoja, endelea kuwapanga. Unapoona kuna upande labda wanazidiwa, unaenda unawasaidia. Sawa eh? Unaenda unawasaidia. Unaenda unawasaidia. Na wewe sasa watakapokuwa, mimi unanifurahisha sana, naona kuna watu mnaendelea kufungua mioyo yenu. Hicho ni kitu kizuri. Hicho ni kitu kizuri. Hicho ni kitu kizuri. Tunaomba dakika chache tu 5, lakini zina maana sana. Zina maana sana. Sasa hawa watakapokuwa wanakuja, utakapoona wanakuja wanakusukuma, wanapita katikati ili wamchukue mtu, wewe wala usihangaike na huyo mtu. Haleluya. Wewe usihangaike, wapishe, ache wamchukue huyo mtu wao, wewe endelea kuconcentrate. Wala usiwe na mawazo mengi, mbona mimi hawaniiti, ngoja mimi waniite niende nikaombewe pale mbele. Ondoa hayo mawazo. Mungu yupo, malaika wako hapa. Haleluya. Na ninakuombea kwa Mungu kwamba hata uliyeko hapa Mungu akufungue macho, uone malaika walioko hapa kwa wingi wao, uone ili eneo sio la kawaida, sio la kawaida. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uko tayari? Sasa nataka nikusaidie tufanye kitu rahisi sana lakini chenye maana. Roho Mtakatifu anajua kabla wewe hujaomba, anajua. Haleluya. Anajua kabla hujaomba. Anajua unataka nini. Tunaenda sawa? Anajua kwa sababu umefungua moyo wako, uko tayari. Anajua na anataka kukusaidia. Kwa mimi nitakachofanya, nitahesabu 1, nitahesabu 2, nitahesabu 3. Nikisema 3, fanya unachojisikia. Yaani piga ile kelele yako. Haleluya. Lakini usinyamaze kimya. Kuna mwingine utajisikia kama vile ulie, lia tu hivyo hivyo, sawa eh? Lia kwa nguvu. Kuna mwingine utajisikia kama vile unene kwa lugha, nena kwa lugha. Kuna mwingine utajisikia tu useme tu Yesu, wewe ita tu Yesu kwa nguvu. Haleluya. Mwingine inawezekana ujisikii chochote. Wewe piga kelele yoyote tu, hata kama ni piga kelele yoyote. Biblia inasema hakuna sauti isiyo na maana. Kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Haleluya. Mungu anaangalia moyo na tayari yuko tayari kukusaidia. Kumbuka tulichokubaliana kwamba haya maisha unayoishi sio ya kwako, na Roho Mtakatifu anataka kukusaidia. Haleluya. Roho Mtakatifu anataka kukusaidia. Usimshangae yoyote. Huyu ni vile alivyojiweka tayari kwa Mungu. Sisi tunaenda sawa? Kila mtu ana la kwake. Na wewe concentrate. Ndio maana nimekuambia jione uko peke yako. Na kuhakikishia huyu leo haondoki hapa jinsi alivyo. Haondoki hapa jinsi alivyo. Haondoki hapa jinsi alivyo. Na ninaona kwenye mikono yake kuna vitu kama vikonokono. Kuna vitu kama vikonokono kwenye mikono yake. Ninaona. I say, Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Nitahesabu hadi 3. Nikihesabu 3 utapiga kelele yako. Mwingine utajisikia kama vile kutapika. Utajisikia kutapika. Wewe usiogope. Wewe utainama hapo chini, tapika. Usijizuie, tapika. Haleluya. Utajisikia hivyo kutapika. Wahudumu wako hapa watafanya usafi. Uwe na amani. Niamini ninachokuambia. Usiseme sasa matapishi yangu itakuwaje kuwaje. Mungu atapita hapa. Ataozesha vitu vilivyoko ndani. Na unatoka hapa ukiwa mwepesi kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kama utajisikia kutapika, wewe tapika tu. Tapika. Nitahesabu hadi 3. Nitahesabu hadi 3. Ninaona kuna malaika wako hapa wameshika mapanga. Malaika wameshika mapanga. Kuna operation zitafanyika hapa. Inawezekana umeteswa sana. Vuta hilo teso lako. Vuta hilo teso lako. Vuta hilo teso lako. Ni ndugu zako, ni wadogo zako.
Ni watu wako wa karibu unataka kuwasaidia, vuta hilo teso lako. Hautaki kuteseka tena.
Yes.
Hautaki kuteseka tena. Nitahesabu hadi tatu. Utapiga kelele yako. Ukijisikia kutapika, tapika. Ukijisikia kulia, utalia. Nikihesabu hadi tatu. Ukijisikia kuita Yesu, ita Yesu kwa nguvu. Nitahesabu hadi tatu. Nitahesabu hadi tatu. Karabashata. Umeteswa vya kutosha. Umepewa vyakula vilivyoharibu maisha yako. Wamedhuru maisha yako. Lakini leo mwisho. Wameharibu utajiri wako. Wamekunyang'anya baraka, wamekunyang'anya utajiri wako. Leo mwisho. Naenda kuhesabu hadi tatu, utapiga kelele yako. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu uliye hai. Naenda kuhesabu hadi tatu. Nikifika tatu, utapiga kelele yako. Usinyamaze kimya. Wahudumu muwe tayari kuangalia watu. Nitahesabu hadi tatu. Moja, mbili,
Kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, achia maisha kwa damu ya Yesu Kristo,
Kwa damu ya Yesu. Haya moto, moto,
vibaya, vitu moto vingi, lakini
funguka,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Katika Toka
Mikono kuanzia leo, Kuanzia leo,
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu.
Moto, moto,
Naozesha naozesha
moto,
kwa damu ya Yesu,
kwa
damu ya Yesu,
Kila mtu
Uwezo wako Roho Mtakatifu chako juu ya
Moto,
mtumishi wako
Jina la Yesu.
Yesu
Kwa damu ya Yesu,